Jumatatu tulivu kabisa tarehe 10 mwezi wa 8 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema kanda rasmi Yanga, Senzo aibua mjadala. 2019 Kanda alijiunga na klabu ya Simba akitokea TP Mazembe ya Kongo. Pirlo kocha mpya Juventus. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Namungo ya mbana Hitimana. Na habari nyingine nasema kocha Mawenzi apiga hesabu kali. Gazeti linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kushusha beki sura ya kazi. Mula asema Lewandowski ataizima Barcelona. He, kumbe Fury alitaka kujiua. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Pirlo avaa viatu vya Sarri Juventus. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema suala la Morrison la wazindua wanachama Yanga, wadai viongozi wao ni wababaishaji, hawasemi kweli. Wafahamu wasanii waliowahi kuvuma, ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema wa kimataifa wa Yanga kutua Tanzania Agosti 15. Bigirimana Blaise agoma kuongeza mkataba na Namungo FC. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Mo Dewji asema hatujali maslahi ya mtu binafsi bali Simba. Senzo atajwa kutua Yanga, Simba wafunguka. Yanga ya nasa mbadala wa Juma Abduli kuingia kambini leo. Salim Mtango kuzichapa na Husainovu ubingwa WBA. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Mo afunguka Senzo kujiuzuru, asema Simba ni kubwa kuliko mtu binafsi. Morrison Yanga watajwa kuwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga yazidi kuimarisha ukuta wake. Lewandowski apuuzia rekodi. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Senzo aibukia Yanga ni baada ya kujiuzuru Simba. Mo atoa kauli tofauti. Harmonize amfokea Wolper kiaina. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Sure Boy awapigia magoti mabosi. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema bosi Simba asajiliwa Yanga. Morrison aeleza sababu za kutua Simba. Serena afikiria kushiriki US Open. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Kambi riadha Pwani kuanza Agosti 15. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema kusaini Yanga, Senzo aivuruga Simba Sports Club. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Senzo bosi mpya Yanga. Msimbazi atikiswa. Kuanza na mambo mawili, kocha Sven atajwa, Mo Dewji ajibu mapigo. Ishu ya Morrison atafungwa mtu. Kagere mtu na nusu, striker mpya. Na habari nyingine nasema Europa League leo Jumatatu, Man United versus Copenhagen saa 4 kamili usiku, Rain Energies. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema unanuna au unafoka? Mjumbe Lampard ampitisha Kai Havertz. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 5, Rodriguez ananukia Arsenal. Anzeni kuhesabu sasa. Gazeti la Sport linapambwa na habari kubwa inayosema udhamini wanukia ligi kuu Zanzibar. Morrison aibua mapya Simba Yanga. Bale anapoteza muda Bernabeu. JKT Tanzania kusajili wanne wapya. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la za Sports.
Gazeti Championi linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo linasema baada ya Morrison, Shishimbi naye mnyama apewa mkataba wa kufuru. First 11 Simba Yanga msimu ujao ni moto. Sura mpya za tawala ni hatari na nusu. Hukumu ya TFF mambo nne yaiangusha Yanga kwa Morrison. Na habari nyingine nasema Yanga ya mwaga milioni 161 kumng'oa Sure Boy Azam. Yashusha mashine nyingine mpya. Yanga Deokanda mambo safi. Senzo atua Yanga, Yanga wanacheka, Simba povu kama lote.